Majina yangu naitwa Zinduna Abdalla Kambangwa, ndiye diwani wa kata ya Malolo, niliyechaguliwa 20 na nitakoma 25. Natoka nimechaguliwa, ndugu mtangazaji, nimetekeleza ilani ya uchaguzi kwa fasaha, kwa maana ya miradi ya serikali, miradi ya serikali kuu, miradi ya serikali za mtaa, miradi pia ya wananchi kupitia hamasa yangu nikishirikiana na wenyeviti wangu wa mitaa, wenyeviti wetu wa mitaa. Ni miradi ambayo nimeanza kutekeleza toka nilivyochaguliwa. Kwanza ni ofisi ambayo tunaishi kwa sasa hapa tulipo. Tulikuwa hatuna ofisi ya mtendaji wa kata katika kata ya Malolo, tulikuwa tunaishi kwenye ofisi ya nyumba ya mwalimu ambayo kwa sasa ni mbovu mno. Basi tulihamasishana tukapata eneo hili, lakini pia Halmashauri ya Manispaa Tabora wakatupa milioni 30 tukaweza kuanza ujenzi, na mpaka sasa jengo naliona tumetumia shilingi milioni 25 tu. Kwa nini milioni 25? Kwa sababu nilihamasisha kwa wananchi tukapata tofali, mimi binafsi nikatoa tofali. Lakini kuna taasisi ya Internal Family pia nao waliweza kutuchangia kutupa tofali, ambayo ni taasisi inayojitegemea, imeweza tukaweza kuhamasisha wakatuchangia nao tofali. Ndio maana unaona tumejenga ofisi nzuri kubwa kwa pesa kidogo sana. Katika milioni 30 waliotupa halmashauri ya manispaa Tabora tulibakiza milioni 5, na leo tuna kikao hapa baada ya kuzungumza na wewe, tunakwenda kuweka tiles kwenye jengo letu hili ambalo tupo. Tunayo shule ya msingi moja ya serikali ambayo inaitwa Mauti shule ya msingi. Shule ile imejengwa mwaka 57 na wananchi walijitolea eneo lao, na ni shule ile ilikuwa na vyumba tu vya madarasa 8 tu, ambao kimoja wanatumia walimu, watoto wanatumia vyumba 7, lakini watoto wetu pale ni wengi. Kupitia nilivyokuwa nimeshachaguliwa, basi nilihamasisha wananchi tukaweza kujenga msingi mkubwa tu ambao tulianza kuweka zege na tukaweka bimu vyumba vitatu ambavyo tuliweza kupata tofali 1000 tukaweza kujenga msingi. Lakini katika shule hiyo halmashauri ya manispaa Tabora iliweza kutupa shilingi milioni 8 kwa ajili ya kuinua vile vyumba kuendeleza sasa. Lakini tulikuwa na changamoto kubwa sana, changamoto ambayo watoto walikuwa wanaishi chini, wanasoma chini. Mtoto anatoka nyumbani msafi, akifika pale akirudi nyumbani haeleweki. Basi tulijadiliana mwalimu mkuu na kamati ya shule, tukaweza kuwachongea watoto madawati 111, ambayo 111 ni zile milioni 8, ni pamoja na ofisi hii tulipata shilingi milioni 1.5, tukachonga madawati 25 tukapeleka pale shuleni. Unaona jinsi gani ya kupunguza changamoto ya watoto wasiendelee kukaa chini, waweze kuwa wanasoma wakijisikia nao ni jamii ya Kitanzania ambayo inaishi kata ya Malolo kuliko kusoma ukikaa chini. Kwa hiyo pale shuleni pamoja na changamoto hiyo tukawa tumeipunguza, na madarasa yale tukawa tumeinua msingi mkubwa, tupo pale ukitoka utauona. Tumeweza kupata shilingi milioni 11 ambao ni mwaka huu. Watoto wanatumia vyoo ambavyo vilijengwa miaka hiyo na wazee, vikawa sio vyoo rafiki, hali ni mbaya, mtoto akifika laza akapa, yani choo kilikuwa akifai. Basi halmashauri ya manispaa Tabora wakawa wamenipatia milioni 11 kupitia vikao ninavyoshiriki halmashauri, tumejenga matundu ya vyoo na choo tayari naona kipo kinaendelea kumalizika, kishaezekwa tayari. Kata ya Malolo ni kata ambayo inaungana na kata ya Mbugani na Chemchem. Ukianzia pale Makokola kulikuwa na shida moja kubwa sana. Watu walinyang'anywa, mabodaboda waliuawa pale kama watatu, lakini wakinyang'anywa pikipiki zao kwa sababu walikuwa na giza sana. Basi kupitia hamasa yangu nilienda TANROADS na tukafanikiwa kuomba taa. Ukiangalia ukienda pale usiku ni taa ambazo ni bora. Siwezi kujisifu sana, lakini nasema ni bora kwa sababu ni taa zinawaka hata ukiwa mita 200 unaonekana. Naweza kusema katika taa ambazo Tabora manispaa kata Malolo tumewekewa Taa nzuri zenye mwanga na ni bora zaidi, kuanzia Makokola mpaka Malolo hapa senta, na Mungu akipenda tutaenda kuwekea senta kwenda kuelekea Tumbi. Kuna mtaa mmoja unaitwa mtaa Usenge. Toka kata hii imeanzishwa mwaka 47 walikuwa hawajawahi kutumia maji ya kimiminika. Tulikuwa tunatumia maji, tunachimba mabwawa. Yale mabwawa ng'ombe wanakunywa, binadamu tunakunywa na kupikia. Lakini kupitia hamasa toka nilivyochaguliwa, nimshukuru sana Mungu, angalau TUWASA wameweza kutokea gati moja kwa watu wa Usenge. Halitoshi, wananchi ni wengi, lakini angalau nimeweza kufanikiwa kuweka gati toka uhuru. Halmashauri ya Manispaa Tabora kupitia TARURA wameweza kututengenezea barabara kiwango cha moram mtaa wa Kombo Masai, wakatuchimbia na mitaro nusu, angalau hawakunani, lakini tuliifungua kwanza kwa sababu ilikuwa haipo, ilikuwa kwenye ramani, tukaifungua mpaka Gengeni na baadaye wakatuwekea moram na waliweza kutujengea madaraja mawili, ambapo sehemu hiyo panaitwa pale Kombo Masai msikitini. Mvua zinaponyesha na pale ndo kuna adha kubwa sana. Tumeweza kuweka mitaro na madaraja, ikapunguza kidogo adha. Mvua ikinyesha mpaka sasa bado miji ya watu inajaa maji, watu wanahama kila mvua inaponyesha. Kwa Masai watu lazima wahame. Kwa hiyo unaona tuna changamoto kubwa sana. Katika changamoto hizo Halmashauri ya Manispaa Tabora imeenda kutupunguzia kiasi. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, na tunachoendelea kukihamasisha ni kuendelea kufukua mitaro ile iliyojengwa. Takataka zikijaa basi kupitia wenyekiti wa mtaa na wananchi tunahamasishana, tunafukua ile mitaro kuondoa takataka ili maji yakijaa yaweze kupita. Tumeweza kupata shilingi milioni 603 ambayo Malolo tulikuwa hatuna shule ya sekondari, lakini tumeweza kupata pesa hizo. Pesa hizo zifikia Kanyenye Sekondari ambayo ndio shule mama, na viongozi wa pale walimu nawapongeza sana, tumeshirikiana nao vizuri na shule imekwenda kukamilika vizuri, na mwezi wa kwanza watoto wanaanza kusoma pale. Kwa hiyo nitoe shukrani nyingi, lakini pongezi kwa Mama Samia, kwa mkuu wetu wa mkoa, mkuu wa wilaya, viongozi wote wa serikali na chama, na kupitia walimu waliopokea zile pesa na kuweza kusimamia vizuri na kuziendeleza kupitia na mtendaji wetu wa mtaa ambaye tuliye naye. Malolo tumefanikiwa, tuna kipande kwa sasa wanaanzia hapa nyuma ya Malolo hospitali wanazunguka mpaka Kisarika, tunajengewa kiwango cha lami. Na awamu ya pili ambayo ni mwaka kesho, Mungu akipenda, watakuja kuingia kwenye barabara hii ambayo tuliitengeneza kwa kiwango cha moram, watakuja kutokea Gengeni. Ndugu mtangazaji, hayo ni mafanikio ambayo tayari tumeweza kuyasimamia na kuweza kuyatekeleza kwa asilimia hizo. Halmashauri ya Manispaa Tabora kupitia kata ya Malolo, kata hii mitaa miwili ndio ilipimwa na halmashauri, lakini watu mpaka sasa wanaishi na ofa. Ni mtaa wa Bankota na mtaa kipande wa Ulamba Kanyenye, lakini mitaa yote watu wamejenga squatter. Kwa hiyo kupitia hamasa ya mimi kiongozi wao tumeweza kupata kampuni mbili za urasimishaji, juhudi binafsi sasa hizo, ambayo tuna kampuni ya Makpando. Makpando inarasimisha mitaa minne ambayo ni Chang'ombe hii tuliopo, Mtakuja chini ya barabara, tunao Kombo Masai kule ambako kwenye mafuriko, pamoja na mtaa wa Usenge kule ambako wana gati moja la maji. Na walianza kazi mwaka 2023 mwezi wa 9, na walishatambua maeneo yote utambuzi. Na kwa sasa tumeweza vimepitishwa vinaendelea kupitishwa, lakini viwanja 400 vimekwenda kupitishwa na tayari watu wameanza kupata hati. Halmashauri ya Manispaa Tabora imepiga kambi mwezi jana kwa muda wa siku 2 hapa kwa ajili ya kutoa hati, na wananchi kwa sababu wale walioko tayari waliokwisha tambuliwa maeneo yao na wakaweza kulipia ile 100,000 wamekwenda kupata hati. Kwa hiyo hizo ni juhudi ambazo tumeweza kuzifanya kupitia hamasa, si viongozi kwa maana mimi diwani na mtendaji na wenyeviti wangu wa mitaa ambao tunashirikiana nao, tunafanya kazi kwa pamoja. Na nihamasisha kwenye hili, naomba niongee ndugu mtangazaji.
Niwaombe wananchi wale ambao wametambuliwa maeneo yao yote, ambao hawajakwenda kulipia pesa, wakalipe ile 100,000 ili waweze kupata hati kama wenzao. Tuondekane na umiliki usiokuwa halali. Tuende kishakuwa na hati, umekuwa wewe ni nasema wewe ni mjanja, kwa maana tayari unakuwa unamiliki nyumba yako kihalali, eneo lako hata kama hujajenga kihalali. Kwa hiyo nitoe wito wananchi wakalipie, tuache uzembe. Muda umekuwa ni mrefu na kampuni zinafanya kazi kwa muda, mwisho wa siku sije kaonekana wenyewe wafanyi kazi, sisi kumbe tumechelewa kuwalipa pesa za utendaji kazi. Kubwa ambayo naendelea nalo na nimeshalisema, mtaa huu unaona ulikuwa hauna barabara kabisa. Kata hii haijafunguliwa na halmashauri ya manispaa kwa maana ya TARURA. Tunafanya kazi sisi wenyewe. Kwa hiyo tunakaa pamoja na mwenyekiti husika, tunachangisha wananchi. Tunapata pesa, tunatafuta kijiko kinakuja kufungua nini barabara. Mwaka juzi tuweza kupata tukafungua barabara 11. Na ndio maana hata huu mtaa unauona unaitwa Marumaru usingekuwepo kama tusingeweza kufanya hamasa ile ya kuchangisha pesa kwa wananchi kuweza kufungua. Kwa hiyo TARURA bado hawaja kutufungulia barabara zaidi ya hiyo moja ambayo imefunguliwa wapi? Kombo Masai. Zingine tunafungua kwa mikono yetu kupitia hamasa ya sisi viongozi. Nimesema tunafukua mitaro kila wakati, lakini kwa sasa ukiangalia hata walivyokuja barabara hii ni mbovu sana. Lakini kwa kupitia halmashauri ya manispaa, kupitia kitengo division ya TASAFU wamekuwa wakiwezesha watu zaidi ya miaka 7, huu ni wa 8. Lakini kuna wale ambao wamepata pesa kwa muda mrefu wameisha simama sasa wenyewe. Wale sasa wameenda kutolewa kwenye ule mpango ili waingizwe wengine. Sasa wale tayari wamesimama, kuna mradi ambao unakuja wenyewe sasa watalipwa pesa na halmashauri ya manispaa, watakwenda kufukua mitaro mbali na wananchi, na wenyewe sasa halmashauri wataenda kufukua mitaro na watakuwa wanalipwa pesa, lakini watapewa vitendea kazi vyote, watapewa buti, watapewa kofia, watapewa chelezo, watapewa majembe kwa ajili ya kuendelea kufukua mitaro ili maji yakijaa yanafanyaje, yanapita. Na kwa taarifa nilizonazo kupitia division ya TASAFU, barabara ambayo imewekewa kipaumbele ni hii ya ofisi inaitwa Marumaru Street, lakini zipo barabara tatu kwenye katikati ya Malole. Hizo barabara zingine mbili sijaweza kuzijua ni barabara zipi. Kule mtaa Usenge ambako nimesema tumeweka bomba, tumehamasisha wananchi kwa sababu tunayo shule moja ya msingi. Tunatamani tuwe na shule mbili. Kwa hiyo tayari tumeshana heka 4 za kujenga shule shikizi. Nguvu za nani? Za wananchi. Inapatikanaje? Hamasa ya mimi kiongozi wao diwani ambaye nahamasisha na kaa na wenyeviti wangu wa mitaa, tunaweza kufanya jambo, na Mungu akipenda nafikiri mwaka huu unakuja tunaweza kujenga hata angalau chumba kimoja au vyumba viwili ili kupunguza adha ya watoto wanatembea muda mrefu. Watoto wanaosoma Mawiti wanatoka mpaka Tumbi, kijiji cha Igange. Unaona jinsi gani tunakuwa watoto wanatembea muda mrefu, inakuwa ni ngumu sana. Inakuwa ni ngumu sana kwa jinsi gani watoto wanachoka, mtoto akifika darasani anakuwa amechoka. Basi tunataka tujenge shule shikizi, itakuwa kwao ni karibu, lakini watoto wa Chang'ombe kule juu na Usenge na Igange na Igange juu kule, basi wataweza kusomea pale. Tunataka mtoto asitembee muda mrefu ili aweze kuingia darasani asome vizuri. Yote ni hamasa ambayo nimekwenda kuifanya. Kwa hiyo tunazo heka 4. Lakini kupitia hamasa ya mwenyekiti wetu wa mtaa wa Usenge tayari tuna tofali 200. Tunataka kujenga ofisi ya mtaa, ofisi ya serikali za mitaa kupitia mtaa wa Usenge. Kwa hiyo unaona jinsi gani nafanya kazi na wenyeviti wangu wa mitaa, wenyeviti wetu wa mitaa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Palipo na mafanikio, changamoto huwa hazikosi. Changamoto kubwa ambayo inatuumiza sana sisi wananchi ni miundombinu haipo. Kwenye kata nzima miundombinu haipo. Halmashauri ya Manispaa ya Tabora kupitia kitengo cha TARURA tumeguswa barabara hii moja ambayo ni hiyo ya Kombo Masai. Lakini hapa kwa sensa 2022 tupo wananchi 12,336. 336. Uone jinsi gani ni 22. Sasa kuanzia 22 mpaka sasa uone watu wengi wanatoka mjini wanahamia Malolo. Sasa tunaweza kufika kwenye 18 something na kuendelea. Kwa hiyo tunatamani sana kulingana na adha hiyo, tunacho kituo kimoja, tunazo zahanati moja ambayo ilijengwa mwaka 2000 na majengo ni ya kizamani. Tunatamani tuwe na kituo chetu cha afya na eneo lipo, lakini halmashauri bado wanatuambia ile eneo sio salama, lakini tuna zaidi ya heka 4 na tunatamani tuwe na kituo cha afya. Na kile kituo, hiyo zahanati inachukua mpaka watu wa ng'ambo juu wanakuja hapa Mwinyi, wanakuja hapa Igange wanakuja, angalau kule pia wana kituo cha afya na wanaendelea. Lakini ukichukua hizi mbili hapa kata ya Kalunde wanakuja Malolo. Tunatamani tuwe na kituo chetu cha afya. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Lakini pia pale majengo nayo tuna jengo letu moja ambalo la maabara halijaezekwa muda mrefu sana. Limekuwa nalo ni changamoto na tunatamani liezekwe. Lakini pamoja na yote mema, yote yanafanyika kupitia hamasa ya wenyeviti kwenye ODC, mimi kwenye halmashauri ya manispaa Tabora na madiwani wenzangu wananisupport, mradi unapokuja tunasapotiana. Lakini nimshukuru sana mstahiki meya pamoja na mkurugenzi, wanatushika madiwani wote vizuri kulingana na uhitaji. Tunatamani sana tuwe na vitu ambavyo vitaweza wananchi asiwe na kero akifika kwenye kata ahudumiwa ofisini aone vizuri, zahanati aone vizuri, shule pia watoto wapate za kutosha. Tunalo shimo, hilo ni changamoto. Tuna shimo moja lipo mtaa wa Chang'ombe. Hilo shimo lilichimbwa mwaka wa 99 2000 wakati unajengwa, sikumbuki mwaka gani, lakini wakati unajengwa uwanja wa Hassan Mwinyi, mchanga wote ulitoka hapo. Sasa ardhi yetu ya Malolo ina mchanga sana. Kwa hiyo ile shimo limekuwa na changamoto kubwa kubwa zaidi, mpaka miji inakwenda kutaka kubomoka. Tuna nyumba yetu, tuna msikiti wetu pale tayari imeshaonyesha, yani mvua imechimba mpaka imeshaonyesha kama inaweza kadondoka. Lakini kuna nyumba ya mzee wetu mjumba serikali za mtaa, mzee Saleh Kadusi, pia ile imeshaathirika sana kwa sababu mtaro umeshaisogea kabisa kwenye nyumba. Tumekuwa tukiweka mawe, angalau yale mawe yatujaribu kuona kama ardhi itafanyaje, itaweza kushikana, lakini bado. Lakini nishukuru serikali ya Mama Samia. Mwaka huu tulipata mgeni naibu waziri wa miundombinu Mheshimiwa Zainabu alikuja na akafanya ziara na mkuu wetu wa wilaya, na alituahidi kutuletea pesa ambazo kwenda kujenga mitaro ya kuweza kuzuia ule mmomonyoko ambao ni mkubwa. Na juzi tu alikuja hapa kusimamia au kuona utiaji saini wa ujenzi wa soko kubwa la kisasa Tabora na stendi, na nilimkumbusha kama diwani ni wajibu wangu, akanambia na aliliongelea pale, akasema tayari pesa hiyo iko tayari, Mama Samia anaweza akatuletea muda wote kwa ajili ya kutekeleza au kufanya ile kazi tusiendelee kuathirika zaidi. Lakini shimo ni kubwa na natamani ukipata wasaa ufike pale, tutakupeleka utaliona. Lakini Malolo tuna shida kubwa ya mawasiliano, hatuna mnara. Hapa unaweza kupiga simu usinipate, lakini utasema labda mtu kafunga kumbe au simu imezimika, kumbe inapatikana. Kwa hiyo hatuna mnara wote wa mawasiliano, na nimekuwa nikitolea taarifa. Tunangoja serikali basi tutekelezee kwenye hilo. Kama kata nyingine tunatamani nasi tuwe na barabara nzuri zenye molam na lami pia. Ni vitu ambavyo wananchi wanahitaji wapite sehemu nzuri. Lakini ukiangalia kata yetu ni kata ambayo ni ya pili kutoka mwisho kiungana na wilaya ya Uyui. Kutoka Malolo unaenda Tumbi unaanza Ulalangulu ambayo ni wilaya nini ya Uyui. Tunatamani sana sisi manispaa ambao sisi inaonekana ni kata ya mjini, Malolo inaonekana ni kata ya mjini, lakini ukiangalia taswira na sura ilivyo ni sura ya kijijini, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo natamani sana na sisi Malolo tuweze kuwa kwenye ramani ambayo tutaweza kusomeka vizuri ili kupunguza yale maji yote ambayo yanatoka mjini kuja Malolo, na ijengewe mitaro mizuri ambayo itakwenda kupitisha maji, na wakati wanatengeneza hiyo mitaro basi Wakumbuke kule Ulamba Kanyenye ambao kuna shule ya sekondari, pia kuna jamii kubwa, kuna wananchi wanaishi kule, lakini ndio iko kampuni ya Proland inaendelea kupima kule na imeishia kwenye mchoro wake, umeweka mtaro mkubwa ambao wale wenye vile viwanja walishaambiwa pale ndio mtaro mkubwa utapita ambao utapokea maji kutoka daraja la reli. Sasa halmashauri ya manispaa ni waombe wakipata wasaa wazungukie pale ili waweze kwenda kutuchimbia utaro na kuweza kuyaelekeza maji yazunguke yaweze kwenda Igombe. Taarifa tumepeleka sio chini ya mara moja, na ndio maana kama ni ulivyosikia TARURA waliweza kujenga Kombo Masai, lakini pia kuna mtaro ambao unajengwa ambao utatokea hapa zahanati, utapanda juu ili kupokea maji ambayo yatakayotoka mlimani na kwenye bati. Unajua bati mvua ikinyesha zinazalisha sana maji. Kwa hiyo utajengwa mtaro wa mita 600 point kama nilisikia kupitia meneja wa TARURA Kaka Manyama, na tunakwenda sio tu mara moja, kila siku, kila wakati tunakwenda na tunashirikiana nao, na mimi ninapokuwa na changamoto lazima nifike, lazima niwashirikishe. Majibu yao wametuambia watafanya, watafanya, watafanya. Na kuna mtaa mmoja nilikuwa sijaongelea ambao naishi mimi, mtaa wa Miemba. Mtaa ule unahitaji mitaro. Si binafsi mimi kwenye kata ya Malolo kama TARURA wangenisikia, natamani tuweke tu watuchimbie tu mitaro. Maji mitaro ikishajengwa ikachimbwa ikajengewa, basi maji yakija yatakwenda. Hata ikiwepo ardhi ya udongo haitakuwa inasumbuka. Na mimi ni ombi langu, nimekuwa nikiwaambia watujengee tu mitaro, na kwenye bajeti hii tumeanza mwezi wa 7 walituambia watatuchimbia mitaro, lakini kuna mtaa unaitwa Urban Quarter. Ule mtaa kuna mwaka 2013 nikiwa diwani tuliweza kujenga mitaro ya huku na huku. Sasa kuna karavati walituwekea ambazo ni za kuchepusha watu waweze kupita. Zile karavati ni ndogo. Kwa hiyo maji yakija pale yanajaa mpaka yanafika barabarani na zinaziba. Kwa hiyo maji yanaingia kwenye miji ya watu. Na nilishawaleta mwezi wa 7, nikawaita, nikawachukua, nikawapeleka pale. Wakatuambia watafanya matengenezo ya dharura kabla ya mvua, lakini mpaka leo bado. Sasa inakuwa, ndugu mtangazaji, tunapeleka. Mimi nataka nikwambie leo tunakaa ODC. Maazimio yetu kama tunainuka kesho tunaenda taasisi kama TANESCO tunaenda wote, TUWASA tunakwenda wote, TARURA tunakwenda wote, na hata kwa mkurugenzi tunakwenda wote, ili ninapokuwa nasema kwenye baraza la madiwani, basi mkurugenzi anakuwa na kumbukumbu kweli walikuja wanasema 1 2 3. Sifanyi kazi za kibinafsi, nafanya kazi kwa kushirikisha. Angalau mimi ndo msemaji mkubwa kwenye halmashauri ya manispaa Tabora kupitia maendeleo ya kata ya Malolo. Nikikwambia historia ya neno Malolo, maana yake ni matope, matope yani ni maji maji. Kwa hiyo kata hii kweli ipo bondeni, na halmashauri ya manispaa kulingana na ufunguaji wa barabara Kanyenye, Kitete, Ng'ambu, Kidongo Chekundu, yote maji yote, yale maji yote yote yanakuja Malolo. Na ndio maana unaona kata zingine wote maji maji, lakini sisi ndo tunaathirika 100%. Watu wanapoteza mali zao, watu wanapoteza. Na kuna mtoto wakati fulani kule juu kama Mwinyi kule, kuna mtoto alitumbukia na alikufa, lakini ni Malolo hiyo. Maji alijaa, kumbe hakujua katumbukia, walienda kumuopoa tayari amefanyaje, amekufa. Kwa hiyo unaona kata yetu iko bondeni, miundombinu haipo, ipo ni eneo kidogo tu sana ambayo haikidhi haja. Kutokuwepo kwa miundombinu rafiki kwa maana ya mitaro, barabara, inatufanya kila siku kelele za mvua ziwepo kata ya Malolo. Ni eneo ambalo liko bondeni na maji yanapokuja lazima yatuame sehemu ambazo ni za bonde, na maji yanaingia paka kwenye miji ya watu, yanaingia. Ulinzi na usalama kata ya Malolo ni miongoni mwa kata ambazo zilikuwa zinaonyeshwa sana vidole sana. Watu wamechinjwa, watu wamekufa, watu wanaua watu ovyo ovyo. Lakini shukuru taasisi yetu ya polisi ambao ni walinzi wa usalama wa raia na mali zao, Walituletea kila kata polisi watatu. Na toka tumewapata wale polisi ambao wanakuwa na nyota sio moja mbili katika maisha. Ulinzi miaka hii miwili tunaweza kusema alhamdulillahi rabbil alamin, kwa maana yale vifo vile vya wakati kila wakati vimekwenda kupungua, isipokuwa tu vifo ambavyo watoto wetu wakuta madimbi wanatumbukia, wanaenda kuchezea ndo wanakufa. Juzi tu tumewatoa watoto wawili pale karibu eneo tunajenga sekondari, walienda kuogelea wakawa wamezidiwa, wakawa wamefariki. Lakini kwa maana ulinzi angalau siwezi kusema maisha, angalau wizi upo, watu wanaibiwa kwenye majumba yao. Kama ile wimbi la kwenda kwenye sikukuu watu wameibiwa ibiwa sana. Na leo katika ajenda yetu kubwa ni ulinzi na usalama. Twende tukaunde vikosi kazi vya ulinzi shirikishi vya jamii ndani ya mitaa yetu kwa ajili ya kulinda, kushirikiana na polisi kulinda mali zetu na usalama wa raia. Malolo inahitajika, ina uhitaji wa vitu vingi vingi. Niombe halmashauri ya manispaa Tabora kupitia mstahiki meya na mkurugenzi kupitia division na vitengo mbalimbali ambao vinahusika kuweza kutusaidia kata ya Malolo waweze kutusaidia, kwa maana miundombinu, elimu, afya, umeme upo, kuna maeneo mengine haupo, Usenge haupo. Yaani taasisi zote ambazo zinahitaji sisi kama binadamu ambao tunaoishi kwenye kata ya Malolo kutoka halmashauri ya manispaa Tabora, basi watuletee na watusaidie ili tuweze kupata, tuwe kama kata zingine, tuondokane na zile adha ambazo wengine wanazo sisi hatuna. Kwa nini yule anacho mimi sina? Mimi sio Mtanzania? Mimi sihitaji kupata huduma? Hivyo niombe tu hayo, lakini pia naombaje, niwaombee kwa Mungu viongozi wetu, mstahiki meya, mkurugenzi, Mungu aweze kuwasimamia yale ambayo sisi tunahitaji. Wanatamani sana watu waweze kutupa kila kata, lakini bajeti inakuwa haikidhi. Lakini pale ambapo wana uwezo kutusaidia basi watusaidie, na pale ambapo na mkuu wetu wa wilaya tunashirikiana 100%. Pale ambapo tunahitaji usaidizi wa kisheria basi DC naye tunakuwa naye vizuri, anatusaidia, anatushika mkono vizuri sana. Pale ambapo DC anaweza kutusaidia tusaidie, mstahiki meya atusaidie, na yote tuweze kutusaidia ili tuondokane na adha kubwa ambayo inatutawala Malolo.